Akiwa amefanya kazi kwa muda mrefu takriban zaidi ya miaka 6 kama alivyosema yeye mwenyewe akiwa anafanya exclusive interview hapa, anamzungumzia Mwarabu Fighter. Sasa hivi tena jamaa ameshaachana kufanya kazi na watu wa WCB Wasafi. Karibu katika YouTube channel yetu na hakikisha kuwa umesubscribe na kuweka on notification ili kupata update zetu kwanza. Moja kati ya story ambayo ilitingisha sana mwaka 2018 ni kuhusiana na mtu mzima mwenyewe Mwarabu Fighter ambaye alikuja kuingia kwenye mzozo mkubwa sana baada ya kusemekana kuwa jamaa alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mpenzi wa Harmonize Sara, ambako baada ya issue hiyo kuwekwa wazi, Diamond pamoja na timu yake wakaamua kumtema jamaa huyo anayejulikana kwa jina la Mwarabu Fighter, yani kuacha kufanya naye kazi. Mwanzo Mwarabu Fighter alikuwa kama mlinzi wa Diamond Platnumz, lakini baadaye wakaanza kumkataa na ikaonekana Diamond yuko mwenyewe. Issue ikaanza kuzua maswali mengi sana kwa watu wengi na kuanza kuuliza Diamond ameacha kufanya kazi na Mwarabu Fighter. Issue ikafanya watu kuzidi kufuatilia kwa karibu zaidi, lakini mwisho wa siku kama kawaida ikaja kujulikana kwamba Mwarabu Fighter tena hayuko ndani ya record label ya WCB Wasafi. Baada ya kutoka ndani ya record label ya WCB Wasafi, jamaa akaamua kuanzisha kampuni yake ya ulinzi ambayo inajulikana kwa jina la SM Guard Community. Of course ni moja kati ya kampuni inafanya poa sana kwa upande wa ulinzi. Lakini sasa hivi moja kati ya story ambayo ina trend sana ni kuhusiana na deal ambalo amelipata mtu mzima mwenyewe Mwarabu Fighter. Sasa hivi anaonekana Mwarabu Fighter ndio mlinzi wa Hamisa Mobeto. Katika picha ambayo unaiona hapo, Hamisa Mobeto anaonekana akiwa na Mwarabu Fighter ambaye ndio kama mlinzi wake, na akiwa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram mambo ambayo anathibitisha kuwa kweli Mwarabu Fighter ndio mlinzi wake kwa muda huu. Of course Hamisa Mobeto ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao ulikuwa unathibitisha kwamba kweli kwa sasa hivi Mwarabu Fighter ndiye mlinzi wake. Tazama alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram Hamisa Mobeto. Kama unavyoona hiyo picha, alitupia hiyo picha kama unavyomuona hapo. Ametupia picha mbili, moja ni hii hapo ambayo unaiona na nyingine ni hii hapa. Alitupia picha kama nne, moja ni hiyo hapo, nyingine pia ni hii hapa, nyingine pia ni hiyo hapo kama unavyoona hapo. Kwa ametupia picha kama nne zote ambako anaonekana Mwarabu Fighter ndiyo yuko kwa nyuma hapo akiwa kama mlinzi wake. Alafu chini ya hiyo picha akaja kuandika ujumbe huu akasema, mapema leo hii Gongo la Mboto nikiwa na familia yangu. Akahashtag watu wengine hapo chini. Kwa design kama inaonekana tayari mtu mzima mwenyewe sasa hivi Mwarabu Fighter ndiye mlinzi wa Hamisa Mobeto baada ya kutoka ndani ya record label ya WCB Wasafi. Mpe neno moja Hamisa Mobeto.